Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hii ni programu ya CAF wanaita Pan Africa Interschool Competition, na hii ni programu ya CAF ambayo inataka kuchezwa kwa mashule yote katika nchi za Kiafrika, nchi zetu 54. Lakini pia imeongezwa chachu na rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe kwenye foundation yake ya Motsepe Foundation ametoa zawadi kwa shule ambayo itakuwa bingwa wa Afrika. Sisi tumeshamaliza hapa Tanzania, mwaka huu tumefanya pilot mikoa ya Tanga na Dar es Salaam kwa sababu muda ulikuwa hautoshi. Mwaka kesho tunakwenda nchi nzima. Sasa hivi hao washindi wetu wanakwenda kushindana kwenye upande wa zoni ya CECAFA. Bingwa wa zoni ya CECAFA ataungana na zoni nyingine ambazo zitatoa mabingwa kwenye zoni zetu sita. Kwa hiyo tutakuwa na timu sita ambazo zitashiriki katika sehemu ambayo CAF watatangaza kwamba iwe ni wapi. Washindi watakaoshinda kwa timu za wasichana na wavulana, kuna zawadi kutoka Motsepe Foundation ya dola milioni 10. Dola milioni 10 hiyo itapelekwa kwenye shule ile ambayo zimeshinda, aidha zitajenga kama ni majengo ya shule, hosteli, au kama ni miundombinu ya pamoja na miundombinu ya mchezo wa mpira, itakuwa ni hivyo kila mwaka. Kwa hiyo mwaka kesho sisi tutaenda kwenye mikoa yote, halafu tutacheza kwa zoni, tutakuja tutakutana tena kwenye zoni zetu sita, lakini pia kutokana na wingi wa shule za mkoa wa Dar es Salaam tunaweza tukatengeneza na zoni nyingine, kwa hiyo tukawa na zoni 8 ambazo zitashindana ili tuweze kupata bingwa wa Tanzania. Kwa hiyo huu ni wito kwa viongozi wote wa wilaya, wa mikoa, wa federation, lakini pia tutalizungumza pamoja na waziri wa TAMISEMI, ikiwezekana halmashauri itusaidie kulibeba hili, na ikiwezekana pia mashindano hayo yakifanyika kabla ya UMISETA itakuwa ni vizuri zaidi, ili nao wapate combine ya UMISETA. Sisi katika mpira wa miguu hatutafanya combine, ni shule binafsi. Kwa hiyo tunataka kila shule binafsi kama walivyocheza sasa hivi wacheze, lakini pia ni vizuri kama yatakuwa yanatumika pia kwa mikoa pamoja na wilaya kutengeneza kombaini zao kwa ajili ya UMISETA. Nadhani mmeona wachezaji wazuri ambao wanaweza wakaingia kwenye under 15 au under 17. Kwa hiyo itakuwa ni utaratibu mzuri sana, utatusaidia pia kuweza kutengeneza timu za taifa zinazokuja. Hii ni programu ambayo tumeipokea kwa sababu ina support maono yetu ya kucheza mpira wa vijana, na kwamba huwezi ukafanikiwa kama utakuwa hujaanza kwa vijana. Lakini kwa sababu ni gharama kubwa kuendesha, tunazungumza na serikali tuangalie jinsi gani tutakayofanya kwa level za halmashauri kwa maana ya wilaya na kuja kwa level ya mkoa na kuweza kupata mabingwa ambao tutawaweka sehemu moja waweze kucheza aidha kama ni Dodoma au ni Tanga au wapi, lakini kwa utaratibu ambao tutaenda nao, kama mwakani tukifanikiwa, tuna senta zetu hizi, tunatumia senta moja inaweza kutumika kwa wasichana na senta moja ikaweza kutumika kwa wavulana, kwa senta ya Kigamboni na za Mnyanjani Tanga. Kwa hiyo yote haya yatafanikiwa kama tukishirikiana na nyinyi waandishi wa habari. Ni vizuri tukalizungumzia hili kwa uzuri zaidi na kuangalia, kulichambua kwa kuonyesha faida yake, ili wadau mbalimbali pia waweze kuwepo, na ikiwezekana kwenye nchi yetu na tupate mtu mwingine ambaye ataunga juhudi za Motsepe Foundation kwa kutoa zawadi kwa timu ya Afrika. Kwa hiyo ikiwezekana tupate zawadi kwa timu ya mkoa, zawadi kwa timu ya shule ya wilaya, zawadi na kwa shule ya Tanzania.
Tumeshapiga hatua moja sasa kupata mabingwa hao. Tunapoelekea kucheza kwenye zone, kushindana kwenye bara la Afrika. Ushauri kwa timu ambazo zimekuwa mabingwa kuelekea katika hatua hiyo?
Kwanza niwapongeze shule ya Benjamin Mkapa na Fountain Gate kwa kuweza kupata nafasi ya kutuwakilisha sisi Tanzania. Kitu kikubwa tu tunawarai waweze kujitayarisha, sisi tutakuwa pamoja na wao kusaidiana katika masuala ya ufundi ili waweze kwenda kufanya vizuri, kwa sababu hamna combine, sio kwamba watakwenda kuchukua mchezaji mwingine waliomuona kwamba kutakuwa na usajili. Ni wanafunzi wale wale wanaosoma kwenye shule zile ndio ambao wanaruhusiwa kucheza mashindano haya.
Swali la mwisho. President, mashindano haya ni ya vijana. Hatujaona kiongozi wa klabu yoyote akija, labda unawaasa nini vilabu angalau kuangalia vipaji na uwezekano?
Mimi ni waase nini, nyie ndio waambieni. Nyie sio mnamsema Karia, haya wasemeni na hao ambao hawakuja hapa. Sawa? Waambieni.
Waje hapa kwanza, ndio kipindi cha kusajili under 20, under 17 ambazo zitachezwa, ilikuwa ni kipindi, lakini pia hawa watoto wanasoma. Kwa hiyo mikoa ambayo wapo huko, kuna timu zipo Dar es Salaam hapa, kuna timu ziko Tanga kule, wenyewe wataona. Lakini hayo ni masuala ambayo sio ya kuniuliza mimi, msinitafutie tabu na hivyo vilabu waulizeni wenyewe. Sawa jamani?
Asanteni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.